Asilia ni nyeupe.
Get Cash ni mchongo.
Hello mpenzi mtazamaji wa African Eye, kama ilivyo kawaida yetu tunatembea sehemu tofauti tofauti ya ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam, tunazungumza na wana kibao, wana tofauti tofauti kujua mambo kadha wa kadha. Leo nimekuja kwa wanangu hawa hapa, naenda kuzungumza nao kuhusu usajili hasa unaoendelea sasa hivi kwenye timu zetu za ndani, yani nikimaanisha Tanzania. Tunazungumzaje usajili wa Yanga kwa msimu huu?
Kwa msimu huu Yanga wako vizuri na naweza kusema kwamba tutaendelea kuwa vizuri kwa sababu kama Mr. Kazi alivyorudi tena madarakani tunaupiga mwingi na tutaendelea kuuchapa kama ilivyo. Yaani hakuna wasiwasi na tutachukua tena mara ya pili. Okay. Kwa mwaka unaokuja.
Ni mtu gani ambaye wewe kwa jicho lako la kawaida ulikuwa unatamani sana Yanga wamsajili?
Stephen Aziz Ki, mnyama amemleta hapo. Aziz Ki ni mtu.
Ilikuwa ni kilio chako cha kila siku.
Kila siku yani. Yaani inafika stage mtu unalala unaota huyu anakuja kweli.
Usajili wa Simba kwa sasa hivi wewe unauonaje?
Usajili wa Simba uko vizuri, kikubwa tu waliosajiliwa wajitume, pia uongozi, benchi la ufundi wajitume kwa bidii. Nafikiri mafanikio yatakuja tu vizuri kwa sababu waliosajiliwa wako vizuri.
Wewe unazungumzaje usajili wa Azam kwa sasa?
Azamu wamesajili, wamejitahidi kusajili na naamini wataonyesha kupambana, yaani watapambana kwa kifupi.
Mchezaji ana miaka 29. Umeelewa? Na maana tayari ana umri mkubwa.
Zeeka.
Miaka yake miwili tayari kashafeli. Feitoto mtoto mdogo ana miaka 24. Hata ukimpeleka Bayern Munich anacheza.
Aliotoka Newcastle ana miaka mingapi? Mchezaji wenu wa Newcastle yule.
Msogea kidogo sasa hivi tu karibu bwana. Hii
Yule mchezaji wenu wa Newcastle yule, sijui mnamuita nani huyo. Ana miaka mingapi? Ana miaka 29.
Ana miaka 27, ana miaka 27.
Kibabu
Hebu angalia mchezaji anacheza mpaka Newcastle. Huyo mchezaji ni fundi, anajua.
sasa kama ana miaka 29 huyu ana miaka 20 ngapi?
Yaani mtu anajua na baada ligi ya Bongo atafunga mpaka atachoka yeye.
Na huyo Okra anafanyaje?
Mchezaji anatoka Ghana hapo.
Zako Ghana.
Ghana kuna ligi gani Ghana kushinda Tanzania?
Morrison katoka wapi?
Mchezaji anatoka Ghana anakuja kucheza Tanzania ukiona hivyo.
Morrison katoka wapi? Morrison katoka wapi? Morrison wapi?
Mpaka ukiona mchezaji anatoka Ghana anakuja Tanzania ina maana kule shughuli
Morrison katoka wapi?
Kati ya Morrison na Okra nani yuko juu?
imemshinda.
Na kati ya Morrison na Okra. Morrison mwenyewe na timu yake taifa hachezi yule.
Hawa tuseme tumewaachia msimu huu kwa sababu wasione kama ligi ya mtu mmoja.
Ili wasijue
Tumeamua tuwagee hawa nao msimu mmoja ili mradi trip ya inayofuata tuingie na sisi wenyewe wanatujua kwamba sisi ni wazee wa kimataifa. Kwa hiyo sasa hawa wanajisifu na sisi tunajisifu. Cha kufanya sasa tukutane kule juu kule kwa wanaume.
Taifani yani. Taifani.
Tukutane kwa wanaume kule. Tuone atakayeanza kurudi hapa nani.
Okay.
Baada ya tarehe 13 mwezi wa 8 we njoo hapa, alafu tuulize sisi Simba tumemfanya nini Yanga.
Pundamilia ni mweupe mwenye mistari meusi au pundamilia ni mweusi mwenye mistari meupe?
Pundamilia ni mweusi mwenye mistari meupe.
Pundamilia ni meupe mwenye mistari meusi.
Wewe unasema pundamilia ni mweupe mwenye mistari meusi. Wewe unasema ni mweusi mwenye mistari meupe.
Yeah.
Pundamilia ambaye ukimwangalia kwa juu mistari yake haijakuwa meusi sana. Hii meupe ndio imejitokeza zaidi kuliko meusi.
Kwa hiyo ni mweupe mwenye mistari meusi.
Ni mweupe mwenye mstari mweusi.
Bwana mzee ananisaidia, anasema ni mweupe mwenye mistari meusi.
Yana. Ndio sahihi kwa sababu gani? Ngozi ya pundamilia ni nyeupe uasilia wake. Ile iliyoko juu nyeusi, ile pale ni mistari tu. Na ndio maana utakapochanwa pap unaanza weupe, then inafuata damu. Kwa ngozi asilia ni nyeupe.
Haya bwana, ndugu zetu wametuambia kwamba pundamilia ni mweupe lakini ana mistari meusi. Sawa, tutaendelea kulifuatilia, naamini kwa wewe unayetuangalia unaweza ukawa na jibu sahihi. Jingine, anayepanda mti wote na anayepanda juu ya mti, nani anayepanda mti?
Anayepanda mti, anaopanda.
Mti wote na anayepanda juu ya mti, nani anapanda mti?
Alioanzisha ndio aliyopanda. Kwa shauri aliopanda mti ndio kasababisha huyu ambaye aje kupata mti ambaye ni wa kupanda.
Saidia hapo kuandika motorcycle.
Niandike motorcycle.
Motorcycle niandikie hapo kwa maandishi makubwa.
Nikikupa kazi
Nisaidie wewe kuandika. Naomba soda bwana niwape ndugu zangu. Nisaidie kuandika motorcycle ambayo mnaiendesha kila siku.
subiri nimkabidhi mtani wangu kwanza.
Niandikie bwana.
Isha kwa ngumu.
Wewe niandikie bwana. Vyovyote tu utakavyoandika wewe.
Ishakuwa ngumu hii.
Niandikie yeye ana lake. Wewe niandikie motorcycle hapa.
Kwa kuichora itakuwa ngumu.
Niandikie sole nitolee hizo nani?
Hii ngumu.
Haya nani lebo hizo nitolee.
Hii ngumu.
Nani? Motorcycle niandikie bwana.
Motorcycle.
Motorcycle.
Mpe mzee wangu aniandikie.
Hapo mzee wangu kabla apime zali.
Da. Yaani wewe unaendesha chombo,
Maneno ya Kiingereza hayo, mimi Mtanzania.
niandikie kwa hivi ili kidogo yawe makubwa.
Utabweka
Inaandikwa hivi.
Mzee wetu andika tu makubwa ili yaonekane kwenye kamera. Mzee wetu anatuandikia neno motorcycle. Hivi huwa ni motorcycle au motorcycle?
motorcycle.
Motorcycle. Eti ni motorcycle, motorcycle.
Motorcycle.
Inaitwa motorcycle.
Ah, okay. Safi sana. Uzee dawa. Bwana nani, ndugu mtazamaji, naomba kamera isogee. Ndugu zetu hapa wanatuambia hiyo ndio pikipiki, yani motorcycle. Bila shaka mtakuwa mmeona. Wewe unasemaje kaferi bwana wewe?
Wewe ndio jaji?
Uzee dawa. Uzee dawa. Sasa hapa bado hapa ndo tunaenda kupata sasa katika huu usajili wa sasa hivi wa Yanga na Simba, nani bingwa? Mtu wa Yanga mmoja achukue hii. Mtu wa Simba mmoja achukue. Njoo mzee.
Wewe mbona unaondoka? Njoo njoo njoo. Njoo unasinzia, njoo hapa.
Njoo mzee wangu.
Tulia mtoto.
Usiondoke. Hapa ndo tunaenda kupata ushindi na mshindi kama ni Yanga au Simba itabidi tumpongeze. Sisi tutampongeza kwa shilingi 5,000. Umeona? Yaani kati yenu, kati ya Simba na Yanga, mshindi tunaenda kumpongeza kwa 5,000. Inaweza ikamsaidia nauli au inaweza ikasaidia ndugu hapa hapa kunywa chai. Si mnaishi kwa undugu, mnaweza mkajikuta mnanunuliana chai hapa hapa. Zoezi langu ni moja tu. Na hesabu
Utaweza kunywa
ishika vizuri. Anaweza kunywa, kwa nini asinywe? Mzee.
Kijana mwenzio.
Mbona mnamwandama babangu? Eti mbona wanakuandama sana?
Watoto tu.
Okay. Zoezi liko hivi sasa kati ya Simba na Yanga. Hiyo ni soda, hiyo nani ijui? Hiyo ni soda. Tasema 1 2 3, nikishasema 3 tutaanza process za kuifungua na kuinywa. Nitahesabu mpaka 30. Atakayekuwa kashinda nampa 5,000 aweze kufanya majukumu ambayo yeye ataona kwake ni sawa kwenye hichi kijiwe chenu. 1 2 3, tuanze. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
Yanga Afrika. Yanga.
Njoo mzee wangu, njoo. Kwa hiyo tunakukabidhi mzee hii fedha kwa ushindi wako. Yeah.
Asante.
Ehe, nani? Zungumza na Watanzania wanao kutizama.
Mimi nataka nimuulize mpinzani wangu.
Chukua hii, chukua hii. Zungumza kwanza na Watanzania alafu utakuja kumuuliza.
Mwe bwana, nashukuru kwa kuleta pambano hili.
Ndio. Ndio.
Kama mimi naitwa Mzee Ozili.
Ndio.
Ndo baba yao hapa hizi wenye bajaji.
Ndio.
Ndo mzee wao.
Ndio.
Wamenidharau sana vijana, wakasema bwana mzee hawezi.
Ndio. Lakini umeweza.
Lakini nimeweza.
Ndio.
Sasa basi kwa kijana wangu, kwa vile tumepambanishwa wote, mimi nampa shilingi 2000, 3000 ya kwangu. Kubali.
Uungwana huu. Kingine sasa.
La pili.
Ndio.
Wakubali Simba mwaka huu, Yanga ndio wanaume. Mnakubali? Tanzania msisahau Kusubscribe channel Africa Eye, African Eye.
Kusubscribe.
Tuwaambie Watanzania mwanangu.
Watanzania msisahau kusubscribe African Eye. African Eye.
Tuwaambie mwanangu.
Watanzania msisahau kusubscribe African Eye.
Tuwaambie sasa.
Watanzania msisahau kusubscribe African Eye.
Tuwaambie.
Watanzania msisahau kusubscribe African Eye. Watanzania msisahau kusubscribe African Eye.
Siasikii vizuri.
Watanzania msisahau kusubscribe African Eye.
Tumalizie mwanangu. Twende twende, nakusikia.
Watanzania msisahau kusubscribe kwenye African Eye.
Sawa. Bwana Watanzania msisahau kusubscribe channel yetu ya African Eye kwa sababu ndio channel pekee ambayo ina vitu munyoro munyoro au vitu moto au vitu pambe. Nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri, production manager ni Msafiri au Traveler, na aliyeshika kipaza ni Mike Manondo kama kawaida, kama ilivyo ada. Na leo tumemaliza, kesho nayo ni siku. Usishangae kutuona sehemu nyingine.